Mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba wakaazi wapatao 1,000 kutoka kijiji cha Sofia Bona Phase 2 huko Voi, kaunti ya Taita Taveta wanahofia kufurushwa kutoka kwenye shamba la ekari 6 kwa madai kwamba ardhi hiyo ni mali ya mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA. Baadhi ya wakazi hao wanaodai kuishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 30 sasa wanataka wizara ya ardhi kuzuru eneo hilo ili kutatua vuta ni kuvute inayoendelea.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Na kuja moja kwa moja kutoka kijiji hiki cha Sofia Bona Phase 2 hapa eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo nyuma yangu ni ekari 6 ya ardhi ambayo imekuwa ikizozaniwa kati ya mamlaka inayosimamia masuala ya barabara NTSA na wakaazi wapatao 1000, na nyuma yangu tu ni vyumba zaidi ya 85 ambavyo viko kwenye ardhi hii na ambavyo wakaazi wamezidi kulalamikia kwamba kumekuwa na mzozo na wametishiwa kufurushwa kwenye ardhi hii iwapo hawataondoka, na ni swala ambalo limezidi kuleta tumbo joto. Na hivyo basi nimeweza hapo awali mapema nimeweza kuzungumza na baadhi yao, na hii hapa tu baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa na lalama zao kuhusiana na mzozo huu.
Nafikiri mwezi uliokwisha, mwezi wa 12 mwanzo mwanzo, waliweka beacons hapa, na hizo beacons hawajatujulisha za kazi gani. Walikuja tuna watu wa lands na wakaweka hizo beacons na zikatatiza sana. Kwa hivyo sisi ni kama tunadhulumiwa, na ninaona sijui kwa sababu wataita sisi huwa hatufanyi fujo fujo ndio tunadhulumiwa hivi.
Tuliona mabwenyenye fulani wakija hapa wakiwa wanaweka beacons katika sehemu hii ambayo nimezaliwa, na wakaweka beacons zao kando kando ya reli karibu na nyumba zetu, wakizungusha kwenye barabara, wakaweka beacons zao mahali hapa. Kulingana na mabwenyenye hawa, tulipotaka kuwauliza maswali walitutishia hata wakituambia kwamba tuende kotini. So katika eneo hili hatungetaka wiki moja imepita, Msambweni, eneo la Msambweni wamebomolewa bila sisi hata kutaka kujua. Hata wale wakazi wa pale walikuwa wanakaa mahali pale wameishi miaka mingi, hawakujaliwa na wakaweza kubomoa nyumba zao. Sisi mahali hapa kwa Bona Phase 2 hatungependa jambo hilo litokee mahali hapa.
Roho yangu ilienda pale, nikasema sasa nikiambiwa ninafukuzwa hapa nitaenda wapi?
Hatutaki kutegemea katika viongozi wetu, manake hatujui mwelekeo wa masuala ya ardhi ya Taita Taveta yanaelekea vipi kulingana na hali inavyojitokeza.
Hawa watu wa lands waje tuwaelezee vile tunavyoishi hapa na vile tunataka tupimiwe, kila mtu akipewe hati yake ya kumiliki ardhi.
Naam, hizo tu ni baadhi za hisia kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Wamesema kwa sasa hawana imani na viongozi wao, kwani viongozi wao ndio ambao wameweza kuleta mzozo huu, na wamesema kwa sasa wanataka tu wizara ya ardhi kutoka serikali kuu kuweza kufika hapa na kufanya kikao na viongozi na baadhi ya wazee viongozi wanaoishi katika ardhi hii, ili mradi suluhu ya kudumu iweze kuafikiana. Na pia tu wameweza kutoa hisia pia zao ziweze kufikia County Commissioner wa Taita Taveta kuweza kufanya kikao cha faragha eneo hili kabla watu wajaanza kuwa na wasiwasi zaidi, kwani hivi majuzi kumebomolewa eneo la Msambweni na sasa imefika eneo hili la Sofia Bona tu. Kwa sasa Mwanahamisi, sina mengi zaidi, nitaweza kufuatilia tu hili na mengine mengi zaidi kuhusiana na mizozo hii, kisha nitaweza kumjulisha mtazamaji wetu katika habari zetu za hapo baadaye. Jina langu ni Kate Simiyu, kwako studio.